It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia, kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani, Puki, mambo unayofanya hata hayaendani, Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki, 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 Puki.
Unanisaliti mimi? Eh? Yeye unanisaliti kabisa kabisa. Yaani unasimama na wanaume huko nini? Yaani unanisaliti mimi, nahangaika mtaani kufanya hivi na vile, ili mradi tu wewe ukae upendeze mke wangu. Ah, unanisaliti mimi? Wewe mimi. Unakwenda kwenu. We kimya. Kaki. Hapa unaondoka. Yaani unakwenda kwenu vizuri kabisa. Unachukua vilago vyako unakwenda kwenu nyumbani. Unanizalilisha mimi? Mimi ndo Puki bwana. Kila mtu ananijua hapa. Wewe unafanya mambo gani? Unadhani mimi sipati? Nina watu wa kuniambia wengi sana. Mbavu.
Mume wangu.
Naam.
Sumu ya maneno ni sumu mbaya zaidi kuliko sumu ya aina yoyote ile, kwa kuwa yenyewe husambaa kwa haraka zaidi ndani ya mishipa ya ufahamu. Ni tofauti na sumu zinazoanza kusambaa tumboni. Umeambiwa maneno ya uongo, usiyasadiki mume wangu.
Ina maana kuna namna nataka kuonekana mpumbavu kwa mtu aliyeniletea maneno, si ndio?
Huko aliko anasubiri matokeo anayoyatarajia. Kwa nini usimpelekee matokeo tofauti?
Huyu Magdalena huyu anajifanya mjanja sana. Anadhani anaweza kulikwepa hili. Acha sasa nimuulize kaka swali nione atakavyochomoka. Hebu niambie ukweli. Au kusimama na Tom wewe maeneo ya sokoni? Tom, kumbuka? Kumbuka vizuri Tom. Eh?
Sio Tom tu. Johnny, Petro na hata huyo Simoni aliyokuambia kuwa nilisimama na Tom, na yeye nilisimama naye. Kwa nini yeye hajajitaja? Tena yeye nilisimama naye kwa muda mrefu kuliko hata hao wengine.
Oh. Kuna namna Simoni anataka kunivuruga ili nikosane na mke wangu eh? Acha nimfuate.
Puki, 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 unakurupuka. Puki, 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 usikurupuke. Puki, Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa.
Yo bwana wewe njoo. Njoo.
Wakikusa tunaelekea, wala kuita Puki juu ya mambo unayofanya.
Ehe, Simon. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini ulinitajia mtu mmoja tu aliyesimama na mke wangu kule wakati walisimama na watu wengi na wewe ukiwa ni mmoja wapo? Unaweza ukaniambia ni kwa nini wewe kujitaja hapo hapo? Kwa nini kujitaja hapo?
Mimi ndio maana sikwambiagi siri nyingi za kumhusu mkeo. Unakurupuka sana wewe.
Siri? Siri gani?
Wewe tatizo upo upo tu. Unadhani ni kwa nini kile unaloambiwa la kumhusu mkeo unaenda kusemelea? Amekuloga yule. Umewekwa kwenye chupa yani.
Ah, kweli. Kaniloga yule. Sasa acha nikapambane naye. Tulia.
Usinitaje lakini.
Ah, kaka, mimi siwezi kukutaja. Unajua mchawi ukishajua mbinu zake, Kishajua mbinu zake, akusumbui tena. Kwa nishajua aina ya uchawi unaotumia. Sasa hapo mimi hawezi kuniloga tena. Tulia hapo. Sawa? Sikutaji.
Puki, usikurupuke. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya.
Kumbe unaniloga wewe mwanamke. Mimi nikajua labda nakupenda upendo wa kawaida tu. Kumbe unaniloga. Nataka nishangae. Mimi nikupende wewe, mimi wewe. Kwa sababu gani? Pumbavu.
Makubwa. Kwa hiyo ndio usharudi na jipya. Haya, niambie, amekwambia nani?
Sinaona? Sinaona? Hata simu ikaambia sio bure. Sio bure. Yaani haiwezekani wao wakawa wananipa siri zako, afu mimi nakuja nakutajia wewe na wataja na wao. Sio bure. Sasa saa hizi nitakuwa sitaji. Sitaji. Afu nione kama hiyo dawa yako wewe na uchawi wako wewe una nguvu ya kunifanya mimi nikutajie hao watu. Sikutajii.
Hivi huyo Simoni ananitafuta nini mimi kwenye ndoa yangu lakini?
Unaona? Unaona sasa ulivyokuwa mchawi mwanamke? Eh? Yaani hata sijakutajia kwamba ni Simoni, umeshajua kwamba aliyeniambia ni Simoni. Eh? Unaona? Umeshajua kwamba ni Simoni. Na mimi sijakutajia. Siwezi kumtaja kwamba ni yeye. Kwanza sio yeye. Hajaniambia yeye. Kaniambia mtu mwingine tu. Kwanza nikimtaja ataniona mimi ni mpumbavu sana kwa sababu nimemwambia siwezi kumtaja. Siwezi kumwambia kwamba ni Simoni hata siku moja.
Mimi nacheka kwa kuwa unazidi kunikamata uchawi. Wakati wewe mwenyewe unaniambia unanitajia kuwa ni Simoni. Nikimtaja mimi kwenye mazungumzo yangu unaona kama vile mimi nimeagua na kujua ni nani amekwambia.
Hivi ni kweli nimelitaja jina la Simoni hapa mara kadhaa kwenye mazungumzo yangu eh? Aha. Yaani hapa hapa kumbe umeshaniroga. Nimekutajia mtu bila kujijua kama mimi nimeshakutajia. Si ndio? Eh? Yaani kumbe nishamtaja Simoni bila kujijua. Nimeshaniroga yani. Ila sio yeye. Sio yeye.
Haya basi niambie, ushawahi kuamka humu ndani unaumwa hapa au?
Hapana.
Ushawahi kupika?
Kupika? Wa, nani apike?
Kufua je, au nishawahi kuagiza sokoni ukaenda?
Wa? Nani aende sokoni? Mimi.
Sasa ningekuwa mchawi, si ningekufanya unisikilize kwa kila jambo? Hebu jaribu kutafakari mume wangu kwa kina.
Aha. Nimeshajua kitu. Huyu Simon anajaribu kucheza na akili yangu. Mimi sijalogwa bwana, si ndio? Eh? Nitashangaa. Logo mimi. Wewe uniloge mimi? Eh? Chuma. Chuma kilogeki bwana. Sasa wewe endelea kufanya kazi. Acha mimi nikamuoneshe Simon mimi ni nani. Sawa?
Puki puki, puki puki, puki puki, puki puki.
Ehe,
Wewe unacheka nini?
Ujue Puki ananipa raha sana.
Kivipi?
Yaani yule ukimjaza upepo anajaa top. Najua muda si mrefu atafika hapo. Na akifika namjaza upepo mwingine.
Unamaanisha ukimwambia jambo analikupikia bila kutafakari?
Anaga huo muda wa kutafakari. Yeye akiambiwa tu anaenda kulifanyia kazi. Ehe, yule pale anakuja. Nyie tulieni. Sawa?
Wewe bwana Simon, samahani tena bwana kidogo.
Puki, si unaona anacheza draft.
We njoo tu usijali. Mbona hao jamaa wanajua tabia za mkeo?
Ina maana hata jamaa wote hao wanamfahamu mke wangu?
Huyu jamaa mwenyewe ameshatembea na mkeo. Sema tu alikuwa hajui kama ni mke wa mtu. Mkeo anasemaga hajaolewa tatizo.
Anasemaje hajaolewa? Nimemuoa yule. Anasemaje hajaolewa? Yule mwanamke ni wa ovyo yule.
Kwani mnamzungumzia mwanamke gani?
Si yule Magdalena.
Ha. Kwani Magdalena ni mke wa mtu? Mbona jana nilikuwa naye hadi jioni kabisa.
Wewe, hebu kuwa na heshima bwana. Yule ni mke wa mtu, ni mke wangu. Eh? Hiyo ni dhambi. Dhambi kuwa na mke wa mtu bwana. Eh? Simon. Nitakachoenda kumfanya Magdalena, wewe utasikia. Kijana mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani.
Ehe, sasa hiyo Amani tunaenda kuisambaratisha kule. Sawa?
Shukuma zote mamu sio bure. Akili huongeza nidhamu.
Wewe asije akaenda kumuua.
Hapana, hawezi. Yule jamaa ovyo wewe. Sasa hivi atarudi hapa muda sio mrefu.
Kiwe kizuri au kibaya kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani. Puki. Mambo unayofanya hata hayaendani. Puki.
Kwa hiyo umekaa hapo unafungua fungua nywele ili baadaye uende kwa Amani, si ndio? Eh?
Gaspar, hivi una nini lakini wewe?
Unaona una nini? Yaani mimi nina nini? Mimi ndo nikushangae wewe una nini? Mimi nimekalia uni uni uni. Eh? Sasa mwenye yule mdimi atakupa nini wewe? Umempendea nini yule mdimi? Kwani ile basikeli ni ya kwake? Ile ni basikeli ya baba yake.
Mdimi gani tena?
Nimesema Amani. Usijifanye hujanisikia. Eh? Unajifanya kama umfahamu wakati jana kutwa nzima umeshinda kwake hadi jioni. Tena kaniambia kwa mdomo wake. Kataa. Kataa.
Gaspar, unajua unanichosha. Yaani nachoka, nachoka, nachoka na tena.
Hilo jina Gaspar hilo sitaki kulisikia tena. Hata hapo ni kajina ambako ulikuwa unakatumia kipindi kile unanipeleka chapeleka kijinga. Kwa hiyo sasa ukijisikia kunitaja tu basi niite Puki.
Hivi unajua hata maana ya Puki?
Ndiyo, najua. Puki ni mtu mwenye akili timamu ambaye anafanya mambo bila kukurupuka.
Ona sasa ulivyoongopewa. Puki ni mtu ambaye si timamu kiakili. Wenzako wamekuona punguani na ndio maana wanakuongopea. Sasa kwa mfano, jana tumeshinda wote kutwa nzima hapa kibarazani tunacheza karata. Haya, kwa hiyo Amani wako nimeenda saa ngapi?
Wale wadimu wananidanganya wale eti.
Muone kwanza.
Wananidanganya wale. Kweli bwana. Tumeshinda wote hapa. Tulishinda wote. Wale wananidanganya. Wananidanganya wale. Ehe. Umesema Puki ni mtu ambaye ni loose kidogo, si ndio?
Ndio.
Ah. Subiri.
Kiwe kizuri au kibaya kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani. Puki.
Subiri. Subiri hapo hapo. Sawa?
Unaweza ukadhani ni mwanaume wa vitendo. Akifika huko anavua.
Kwa umakini wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya.
Oya, mke wako huyo anakuja na panga, tukimbie.
Yule hana lolote. Akisogea hapa nitaanzisha mada afu na yote support, sawa?
Kurupuka.
Kwa hiyo kumbe alishatoa hadi ujauzito wako mwanangu.
Karibia mbili.
Anasema alitoa mimba? Mimba gani? Nani kwanza yule aliyetoa hiyo mimba nani? Eh?
Ah. Jamani, sikujua kama uko hapa. Sikupenda ulijua hili, lakini kwa kuwa umeshalijua kuna namna.
Sawa, ndio, hakuna namna ndio. Lakini nataka nijue tu ni nani aliyetoa mimba ya huyu mdimi?
Ni huyo huyo Magdalena.
Mwanamke kumbe ni muuaji sana huyu. Mimba mbili. Mbili kweli jamani. Kwa nikikaa vibaya naweza akaniua hata mimi huyu.
Unapaswa kuwa makini sana ndugu yangu Puki.
Simon, hapo kwenye kajina kapuki hako. Eti ni kweli kwamba ako kajina ni kweli kwamba nani kwamba ni maana yake ni mtu ambaye ana akili nzuri.
Ah, sasa ingekuwa ndo maana yake hiyo, ningekupaje jina hilo wakati wewe una akili zako timamu?
Kweli. Yaani unajua nitaka nishangae. Inakuwaje kajina kazuri zuri namna hii, alafu maana yake ikawa mbaya namna ile? Nadhani kuna namna yule mwanamke andaa kunichezea akili, si ndio? Nani? Amani. Pole sana ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atakupa watoto wengine, sawa?
Sawa.
Acha mimi niende nikamtimue yule.
Sawa, kamtimue tu. Hata mimi simtaki tena, hafai.
Sawa.
Ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wana puki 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 puki.
It's Beason on the beats.
Wewe mbona hivyo unaniogopesha ujue? Vipi, wamekupiga? Nakuuliza wewe, wamekupiga huko? Maana hata panga uliloondoka nalo halijaloa hata damu kusema kwamba umewakatakata hao wanafiki.
Hivi kwa nini unakuwaga hivyo wewe? Eh? Kwa nini unafanya makosa alafu unakuwa unaigiza kama vile hakuna kilichofanyika? Kwa nini? Ah, Magdalena.
Haya, nimefanya kosa gani mimi muda huu?
Ulishindwa kuwa na moyo hata wa huruma, hata chembe tu ya huruma, mke wangu. Kweli. Mimba mbili. Mbili zote umetoa.
Haya makubwa sasa. Mimba? Mimba zipi na za mdimi gani?
Maskini ya Mungu. Yaani mdimi wa watu hata ukimwangalia tu unagundua kabisa huyu ni mpweke sana huyu. Huenda alikuwa anategemea labda watoto wawili hao ndio wangegeuka kuwa faraja yake. Lakini wewe umetoa. Umetoa. Magdalena, umenihuzunisha sana.
Kwa hiyo mimi nimetoa mimba?
Ndio, umetoa mimba ya mdimi wa watu yule anaitwa Amani bwana, usikatae. Umetoa Magdalena, wewe ni muuaji wewe. Wewe ni muuaji Magdalena. Sasa naomba uingie ndani. Uingie ndani nasema. Ufungashe vilago vyako uondoke. Sijui unanielewa? Ufungashe vilago vyako uondoke, muuaji wewe, sitaki mimba. Ha. Yaani mimi naongea, wewe unainuka unaingia ndani. Ndakuacha wewe. Mimi namwacha Magdalena jamani huyu. Sasa hizi. Nazungumza anaingia. Ha. Kwa hiyo umeona mimi naongea pumba, si ndio? Yaani mazungumzo yangu yote hapa, kumbe wewe unanena mimi naongea pumba. Umeamua uinuke, uingie ndani uchukue nguo ukafue. Sawa. Naenda kafue, mimi sinaongea ujinga. Kafue. Lakini uwe kurudi Magdalena kupika hapa. Wewe kurudi kupika, mimi nataka nile nikacheze draft.
Si umeniambia wewe nibebe vilago vyangu niondoke?
Uende wapi? Kufanya nini?
Wewe unafahamu kabisa kuwa mimi sina uwezo wa kushika ujauzito. Na kila Jumapili unanipeleka kanisani nikaombewe ili nishike ujauzito. Watu wanakwambia mimi nimetoa mimba, bado unayasadiki maneno yao.
Ah.
Ni waongo wale. Wamejipanga kunidanganya, wananifumbika sasa mimi. Kweli wewe ushiki mimba bwana. Wadimi waongo wania wale. Kaka. Huwezi kuondoka bwana kwa sababu ya maneno ya wanafiki wale. Kwanza chukua kaka simu. Niangalizie kajina kanani ka Simon. Si unajua kalivyoandikwa? Kalivyoandikwa kajina. Mimi macho yananisumbua kidogo.
Namba ya.
Haka kenyewe haka.
Hello?
Simoni, nimesema sitaki kuanzia leo mimi urafiki na wewe bwana, sitaki mazungumzo yako, sitaki. Na hako kajina unaniita mimi Puki, Puki mwenyewe.
Njoo hapa mara moja.
Sitaki, nimesema. Na umwambie huyo mdimi amani, mnajipanga kumbe nyinyi kunidhulumu nafsi yangu mimi nigombane na familia, si ndio? Sasa umwambie huyo mdimi nikimkamata. Haki ya Mungu.
Wewe achana na hayo, wewe njoo.
Nije wapi?
Hapo ulipo tuache.
Sitaki mimi kuja kuonana na wewe.
Nina habari nyingine zinazomhusu mkeo.
Una maneno, una habari nyingine unasema?
Ndio.
Za kuhusu Magdalena?
Ndio.
Haya, nakuja.
Wewe. Ukiondoka tu mimi hapa unikuti.
Wewe.
Nimekwambia ukiondoka tu mimi hapa unikuti.
Amesema bwana huyu ni Simon, anasema ana habari nyingine.
Nimekwambia hivi, ukiondoka tu mimi hapa unikuti. Na basi. Aya, rudi ndani.
Simon ana habari kweli huyu. Huyu ataondoka huyu. Nenda kwa Simoni.
It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani, Puki, mambo unayofanya hata hayaendani, Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki, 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 unakurupuka